Tunapozungumza kuhusiana na neno wokovu, hili neno wokovu ni jumla ya shughuli zote zinazofanywa na Injili. Yaani jumla ya kazi zote za Injili, jibu lake tunalopata pale ni wokovu. Kwa hiyo tukijumlisha shughuli zote za Injili, jibu linalotakiwa kupatikana baada ya zile shughuli linatakiwa kuwa ni wokovu. Kama Injili inaonya, inaonya ili kuleta wokovu. Kama Injili inatia moyo, basi inatia moyo ili kuleta wokovu. Kama Injili inafundisha, basi tuelewe kwamba inafundisha ili kuleta wokovu. Kama Injili inakaripia, basi inakaripia kwa lengo la kuleta wokovu, sio kwa lengo la kupoteza. Kwa hiyo unapokaripiwa na Injili, elewa kabisa unakaripiwa kwa lengo la kupata wokovu. Unapoonywa na Injili, yani Injili inapokuonya, elewa inakuonya kwa lengo la kupata wokovu. Nasema Injili inapokuonya, inakuonya kwa lengo la kupata wokovu. Inapokukemea, inakukemea kwa lengo la kupata wokovu. Inapokushauri, inakushauri kwa lengo la kupata wokovu. Unapokaripiwa na Injili, unakaripiwa kwa lengo la kupata wokovu. Unapoombewa na kuwekewa mikono na wahubiri wa Injili ili upone, unaombewa upone kwa lengo la kupata wokovu. Na ndiyo sababu Paulo anasema sitaionea haya, kwa sababu ndiyo uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa hili neno wokovu ni kitu gani? Hili neno wokovu limetumika katika Biblia mara 388. Na misheni kuu ya Biblia ni kuleta wokovu kwa mwanadamu. Manake wokovu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu, tofauti na dini. Na ndio maana dini sio wokovu. Tofauti ya dini na wokovu ni hii. Dini ni mpango ambao wanadamu walikaa wakatengeneza utaratibu wao wenyewe, aidha kwa mawazo yao au pengine kwa kuangalia maandiko ili waweze kumfikia Mungu. Kwa hiyo dini ni mpango wa watu, mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini tunapozungumza wokovu, wokovu ni mpango wa Mungu, ni utaratibu wa Mungu kumpata mwanadamu. Kwa hiyo tunaposema wokovu, wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea, kumpata mwanadamu aliyepotea. Na Mungu anamtafuta mwanadamu aliyepotea kwa njia gani? Kwa njia ya Injili. Sasa tunaposema wokovu tunamaanisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tunamaanisha ukombozi. Wokovu maana yake kuokolewa, kuokoka. Wokovu maana yake afya. Sasa nilikuwa naangalia hili neno afya kwenye ile Biblia ya Kiingereza, wametumia neno welfare. Sema welfare. Sasa neno welfare lina vitu vingi zaidi ya afya. Maana yake afya, ustawi, furaha, amani, utajiri na mafanikio, ndio inaitwa welfare. Maana yake wokovu unapokuwa ndani yako, wokovu unapoingia nyumbani mwako au ndani yako, maana yake kuna amani, kuna furaha, kuna afya, kuna uzima, kuna mafanikio, kuna ushindi, kuna kibali, kuna changamko. Haleluya! Kuokoka manake ni kustawi. Aliyeokoka ni nani? Aliyeokoka ni mwenye haki. Na Biblia inasemaje kwa habari ya mwenye haki? Unaposoma katika Zaburi, Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hii sasa wokovu manake ni ustawi. Unaposema umeokoka, manake unasema nimestawi. Kwa hiyo ni lazima uelewe kabisa, unapokuwa umeokoka halafu hatupati ustawi katika maisha yako, manake uko kwenye njia isiyo sahihi. Kwa sababu unapookoka manake tayari Umehesabiwa haki. Na kama umehesabiwa haki, wewe ni mwenye haki. Kuhesabiwa haki hutufanya tusimame mbele za Mungu kama vile hatujawahi kutenda dhambi kamwe. Yaani unapookoka, umetubu dhambi, umeachana nazo. Kitendo hicho peke yake cha kumwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi kinakupa wewe kuhesabiwa haki. Na unapohesabiwa haki, hicho kitendo cha kuhesabiwa haki kinakupa wewe ujasiri wa kusimama mbele ya uso wa Mungu kama vile hujawahi kutenda dhambi tena. Sasa kama umeamua kweli kuokoka, shetani asikudanganye kwamba wewe hujasamehewa na bado anakudai zile dhambi ulizotenda kabla hujaokoka. Nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, ulisamehewa na Mungu hazikumbuki dhambi zako tena. Kama vile mashariki isivyokaribiana na magharibi, ndivyo Bwana alivyoziweka mbali dhambi zako. Kwa hiyo tunaposema wokovu, tunazungumzia ustawi. Kuna namna shetani anatujanjia, tunakutana na maisha magumu ambayo hata wapagani hawakutani nayo. Kwa nini? Anatuwekea mbinyo ili tuone huku kwenye wokovu tumekosea. Lakini nataka nikwambie hivi, kuokoka kwako haujakosea. Nakwambia haujakosea kuokoka. Kwa hiyo tunapozungumza wokovu, tunazungumza ustawi. Mpiga kelele, sema lazima nistawi.